Imejaa na imani nyingi, nyingine za halali, nyingine haramu. Inachanganya sana, lakini ndo hivyo. Licha ya yote, yupo Mungu wa kweli.
Wahi kazini. Muda umeenda.
Ah. Hivi samahani, lakini naenda sawa. Hivi kwa nini umekulia kwa babako mdogo? Kilichomuua babako, labda babako aliwahi kuugua ugua sana au alikufa ghafla? Haujawahi kupewa vitu kama macheni cheni au hirizi na yani mambo ya kijadi jadi hivi? Haujawahi?
Sasa naanza kukuelewa. Naona unachokizungumza wewe uko serious. Kendrick, naomba uende kazini. Ili tuongee vizuri. Maana nahisi uko sawa kabisa. Muda umeenda.
Basi sawa, haina shida.
Kendrick, huwezi ukapata unachokitaka. Wewe bado ni mtoto mdogo sana kwangu. Ah, nitakuonyesha.
Baby, mbona umenileta huku?
Unajua utashangaa. Unajua siku zote nakwambia tubadilishe mazingira sana. Sasa mazingira ukishabadilisha utakuta mazingira mengine kama kuna hii sehemu itakusaidia baadaye. Ah, wao wanafurahi sana kwa sehemu. Lazima tujitume, vitu vizuri haihitajiki kuviacha hivi hivi, lazima tujitengenezee mazingira.
Malkia, kama ulivyokuwa umeniambia kijana wako anakuja amani.
Asante Malkia. Nilikuwa naomba kama inawezekana nioe mke mwingine kwa sababu yule nyoka simuwezi.
Hapana, hicho kitu hakiwezekani. Namtaka huyo huyo nyoka.
Basi naomba kama ikiwezekana niongeze nguvu, maana yule nyoka simuwezi kabisa.
Hicho kitu hakiwezekani. Potea. Na wewe hakikisha leo leo. Sawa Malkia. Okay. Nahitaji yule binti. Sitaki kuzeeka.
Asante. Basi nilipopata ujumbe wako nikasema nifike hapa, lakini namshukuru Mungu nimefika salama salimini kabisa. Na nikasema ulivyotumia kwamba ujumbe wako kwamba usikivu wako sio mzuri. Sasa ukaniambia nikuombee kwenye simu, lakini mimi nikasema hapana, mimi kama mnani huyu mchungaji wako lazima nifike hapa, sio kwenye simu, nifike hapa nije kujua tatizo ni nini. Na uliposema usikivu wako umekuwa sio mzuri, nikajiuliza tatizo ni nini? Mume wako hamsikilizani vizuri ndani ya nyumba, ama majirani hamsikilizani vizuri? Ndio maana nikasema nifike hapa kuja kujua kwamba tatizo haswa ni nini. Nikafika mpaka hapa, namshukuru Mungu, ndio nataka kufahamu yani haswa tatizo ni nini.
Yaani mchungaji, hata sikuelewi. Sikuelewi mchungaji unacho, yaani sikuelewi.
Yaani wewe ulivyonitumia ujumbe ukasema usikivu wako sio mzuri, nikasema usikivu wa namna gani? Je, mume wako akikueleza kitu usikivu wako ufuatilii, au majirani unapokaa nao labda kuna tatizo au labda ni nini? Ndiyo maana nikaja moja kwa moja ili nijue mwanangu unasumbuliwa na nini. Je, na je kama unasumbuliwa na kitu, je, basi tuombe kwa Mungu ili Mungu aweze kutupa baraka zake na kuangalia. Ndio maana nakwambia unanielewa nachokisema kwamba emfunguka.
Mchungaji, sisikii chochote. Sikusikii mchungaji. Sisikii.
Yaani ninachokiongea sijui unakielewa?
Eh?
Unakielewa? Halo?
Sisikii mimi chochote.
Nikisema halo? Halo?
Yaani mchungaji, sisikii chochote mchungaji, sisikii baba, sisikii.
Sawa. Kwa hiyo wewe utakuwa umeshikwa, masikio yako yameshikwa, huwezi kusikia. Tuombe. Unanisikia? Tuombe.
Yaani hata sielewi. Sielewi chochote mchungaji, yaani sielewi.
Tuombe. Tutaanza na kuimba. Kuimba. Unasikia nikisema kuimba? Hapa tayari. Ngoja tuimbe. Tazama, wewe ni Mungu, Mungu wa Baba, tazama, ninashika nguvu za mapepo. Fungua ufahamu wa huyu binti, fungua ufahamu wa huyu binti. Tunasema pepo yoyote aliyokaa kwenye masikio ya binti, fungua, fungua usikivu wa binti huyu, fungua usikivu wa binti huyu.
I don't know. Big Snake. Oh. Dunia imejaa na imani nyingi, oh. Nyingine za halali, nyingine haramu. Inachanganya sana, lakini ndo hivyo. Licha ya yote, yupo Mungu wa kweli. Yupo Mungu wa kweli, muda wote yu hai. Amefanya mimi na wewe na vyote viwepo. Nguvu zake, uwezo wake, hakika hauelezeki.
Yeye anajua hata kesho nini kitatokea. Hii ndo business, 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 business. This
Kaka, nimepita hapa nimekuwa unafanya mazoezi. Nimevutiwa na mazoezi yako. Unaitwa nani? Sarabani, jina zuri. Wow. Leo kukupenda. Kweli? Oh, wow.
Katika jina lipitalo majina yote, kwa nguvu ya Mungu, moto toka, fungua katika jina lipitalo majina yote, fungua kwa jina la nguvu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, iwe kwa uchawi, iwe kwa uganga, iwe kwa majini, fungua Bwana, fungua katika jina lipitalo majina yote, na ukabarikiwe na ukafunguliwe, nikisema katika jina lipitalo majina yote, amen. Toka, toka. Unasikiaje? Unajisikiaje? Hello? Unajisikiaje? Unanisikia?
Nakusikia mchungaji.
Habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Basi Mungu akutie nguvu na pepo mchafu kamwe asije kukaa kwenye masikio yako tena. Karibu sana. Tumeambiwa mapepo, majini, nguvu za giza, nyote tutamkanyaga kwa miguu yetu.
Amina mchungaji. Amina.
Malkia, mimi ni mfuasi wako mtiifu. Kama ulivyokuwa umeniahidi. Umefanikiwa. Sasa kwenda kuwa binti duniani watanikoma.
Ninasema kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli wa kuabudu, maana ndiye Muumba wa vyote tu.
Asante.
Nashukuru sana mchungaji.
Sasa mwanangu, nataka uniambie tatizo haswa ni nini kilichokufanya mpaka usikie nani kwamba nani huyu nani huyu nani kama nani kama kwamba
Oya, mwana vipi?
Amina baba.
Unasema?
Yeye nasema nani huyu Amina.
Nimekwambiaje?
Umesema nani huyu? Umesema ngo mwana vipi?
Ukajibuje?
Nimejibu nani huyu Amina.
Yaani mwana vipi ujibu amina?
Nani? Oya safi.
Zimeyumba sio?
Eh?
Zimeyumba eh?
Hazijayumba. Mimi ni mchungaji, niko sawa.
Tambarare.
Tambarare haina milima, ni tambarare kabisa.
Taratibu koje humu ndani? Nilishakwambiaje? Yaani mimi baba mwenye nyumba naingia nimevaa viatu. Na hii takataka nayo imeingia imevaa viatu.
Mimi takataka.
Wewe tulia.
Mimi ni mchungaji baba.
Siongei na wewe, mchungaji ndo nini?
Takataka kaka.
Wewe takataka tu.
Ndugu yangu.
Mchungaji huyu mume wangu.
Ndo nini?
Mtumishi ndio paka mafuta ni takataka ndugu yangu.
Kwa siku hizi unaniingizia vichaa humu ndani.
Hamna mume wangu. Wewe ni mtumishi.
Ah, wa serikali sio?
Ni pastor ndio paka mafuta na Mwenyezi Mungu. Mimi ni mchungaji. Na huyu ni kondoo wangu.
Unaona? Unaona unavyodharaulika? Yaani wewe ni kondoo.
Huyu ni kondoo.
Wewe acha dharau, mke wangu sio kondoo.
Ni kondoo bwana.
Sasa naingia chumbani. Nikirudi hapa sebuleni nikakukuta. Nadhani utakuwa una uhai tena.
Kondoo bwana. Uhai ni muhimu kuliko mambo mengine.
Unaona sana unachokifanya? Eh? Yaani umechoka kufanya malaya wako huko nje. Unaamua kuleta ndani mwanaume.
Na unanitukana?
Acha upumbavu wewe.
I don't know. Big Snake. Oh. Dunia imejaa na imani nyingi,
Eti wanataka damu yangu. Sawa, ngoja tuone.
inachanganya sana, lakini ndo hivyo. Licha ya yote, yupo Mungu wa kweli. Yupo Mungu wa kweli, muda wote yu hai. Amefanya mimi na wewe na vyote viwepo.
Mume wangu, mbona haulali?
Uwezo wake hakika uwezeki. Yeye anajua
Una shida gani?
nini kitatokea. Yo, yo, yo. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh. God's great. Mungu ni mmoja, hakuna mwingine. Yeye ndiye mkuu wa yote, anaweza kukufanya fanya chochote, si chochote. Yeye ndiye mkuu wa yote. Oh. Yeye ndo Mungu wa yote, wanyama, binadamu. Yeye ndo Mungu alo hai. Oh, eh. Yeye ndo Mungu wa miungu ulimwenguni na vyote. Yeye ndo Mungu alo hai, alo hai. Ninasema kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli wa kuabudu, maana ndiye muumba wa vyote tuvionavyo. Hapana, usiabudu miungu utakufuru, maana yeye ndiye Mungu wa kweli wa kuabudu. Unapopumua ni yeye, yeye.